Naitwa Paskazia Ezekieli, nina umri wa miaka 40, nina watoto watano. Nimeishi kwanza tangu mwaka 2018, ndivyo ilikuwa mwezi wa saba, mwezi wa nane, ilikuwa mwezi wa tano. Mwezi wa tano ndipo nilienda kupima na kugundua kwamba nina maambukizi. Baada ya kugundua, ilibidi moja kwa moja nianze dawa katika hospitali ya Maweni. Niliishi hivyo, lakini nikaona kwamba Mungu alinisaidia. Kile kitu mimi.
Namna ya mapokeo ya ugonjwa wa ukimwi kwa watu wengi imekuwa changamoto inayofanya kuona ndio mwisho wa maisha yao baada ya kugundulika wana maambukizi, hali ambayo inawafanya kushindwa kujishughulisha na kukosa tumaini la maisha. Hali hiyo imekuwa tofauti kwa mama huyu ambaye anatoa ushauri na somo kwa wagonjwa wengine kutokata tamaa na kujiona ndio mwisho wa maisha, kwani ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine.
Mimi kwa jina naitwa Paskazia Ezekieli, nina umri wa miaka 40, nina watoto watano. Nimeishi kwanza tangu mwaka 2018, ndivyo ilikuwa mwezi wa saba, mwezi wa nane, ilikuwa mwezi wa tano. Mwezi wa tano ndipo nilienda kupima na kugundua kwamba nina maambukizi. Baada ya kugundua, ilibidi moja kwa moja nianze dawa katika hospitali ya Maweni. Niliishi hivyo, lakini nikaona kwamba Mungu alinisaidia. Kile kitu mimi hakikunichukulia muda wa kusema kwamba labda nilifikiria kwamba labda nimepata tatizo nini, hapana. Niliendelea na mambo yangu ya kawaida tu ya familia, kutunza familia, kufanya shughuli zangu za kazi za kuweza kunipatia kipato. Basi baada ya muda huo nilikaa nikawa nimebahatika kwanza kupata mwenzangu mwingine, kwa sababu wa awali wa kwanza alifariki kutokana na tatizo hili. Mara ya pili ndo nikampata huyu mwenzangu ambaye ni mume wangu anaitwa Dautoni. Nikabahatika kupata mtoto naye mmoja wa kike, saizi ana umri wa miaka 9, na yeye yule mtoto hana maambukizi. Na niliendelea kuishi hivyo mtoto yule mpaka sasa hivi anasoma darasa la 4, na naendelea kufanya shughuli zangu tu nikiwa na afya nzuri. Na sikutaka kusema labda nilikaa kimya, nilijiweka wazi kwa jamii. Nilijiweka wazi kwa jamii ili kuweza kuwakinga watu nisiwaambukize kwa makusudi, ikiwa najua afya yangu kwamba ikoje. Namshukuru Mungu, ule uwazi ulinisaidia. Pamoja kusema ukijiweka wazi unanyanyapaliwa sana. Unanyanyapaliwa sana, lakini mimi kule kunyanyapaliwa sikuona kama ni shida, kwa sababu kulinisaidia kuona kwamba niko wazi. Wale watu ambao wanaona kwamba sasa tayari niko wazi hawawezi kunifuatilia na nini, niliweza kuwaponya na kuwaepusha kwamba wasipate maambukizi kupitia mimi. Na niseme kwamba uwazi pia ulinisaidia, pamoja na kunyanyapaliwa, lakini ulinisaidia, changamoto iliweza kuniletea faida. Baada ya kuwa hizo changamoto za kunyanyapaliwa, lakini kule kujulikana tu, nimeweza kufanya kazi na mashirika mbalimbali. Yale mashirika nikiwa natembea nao mikoa mingi, nimetembea nao kwa sababu ya kujiweka wazi. Watu wengi wanapoteza maisha, wanashindwa kufanya shughuli zao kwa sababu wanajificha, wanaficha, hawataki kujulikana. Lakini mimi natoa ushauri kwa awe mwanaume awe mwanamke, wanapaswa kujiweka wazi, wasijifiche, wasiwaambukize watu kwa makusudi.
Je, nini mtazamo wa jamii kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi na wanaochukuliaje wagonjwa wa ukimwi?
Naitwa Jimmy Friday Kisamo.
Wewe ugonjwa wa ukimwi unauchukuliaje?
Kwangu mimi ugonjwa wa ukimwi nauchukulia kama ni ugonjwa wa kawaida, kwamba Sababu ukimwi ni ugonjwa ambao umetawala sasa hivi dunia nzima, kwamba ukimwi unajulikana, na kwa hiyo siuchukulii kama ni ugonjwa wa hatari sana, nauchukulia kama ni ugonjwa wa kawaida na tunaishi nao katika jamii yetu.
Ushawahi kukutana na kuishi karibu na mgonjwa ambaye ni mgonjwa wa ukimwi?
Ya, mimi nishawahi kuishi na watu kama wawili katika ukoo wetu ambao walikuwa na maambukizi ya ukimwi. Wa kwanza ni mama mkubwa wangu, wa pili ni mama mdogo wangu, ambaye mama mdogo wangu yeye alifariki kama mwaka 2015 kwa ugonjwa wa ukimwi.
Unafikiri jamii inawachukuliaje hawa wagonjwa kwa namna ambavyo wewe umeishi nao? Jamii inawanyanyapaa au jamii inawaonaje watu ambao wana ugonjwa wa ukimwi?
Kwa baadhi ya watu katika jamii, kwa sababu kila mtu ana fikra yake mwenyewe na kila mtu ana ubongo wake na kila mtu ni the way jinsi alivyo. Kwa baadhi ya watu huwa wananyanyapaa hawa waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Ila kwangu mimi nimeishi na ndugu zangu wawili ambao ni mama zangu walikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Naona ni swala la kawaida, ni sio kitu cha kuwanyanyapaa.
Huyu hapa ni daktari akieleza mapokeo ya wagonjwa wa ukimwi na mwitikio wa jamii katika kujitokeza kujua hali zao.
Naitwa Dr. Ramadhan, ni mtaalamu wa afya ama afisa tabibu katika cheo ninachokitumikia mimi. Leo ningependa kujuza miongoni mwa changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo tunapotoa majibu kwa waathirika wa virusi vya ukimwi kwa mara ya kwanza kuja katika kliniki. Sasa hapa tungependa kugawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza kabisa ni wale ambao wanakuja wakiwa wao, ina maana single. Sasa hawa wanakuja ni wale tunasema ni voluntary, wanataka kucheki wao wenyewe pasipo kushawishiwa. Sasa mara nyingi mtu anapokuja katika mazingira kama haya, hujui kilichomleta, sababu ya kuja kupima HIV ni nini ama kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kitu cha kwanza kabisa huwaga kinakuwa kwenye changamoto ya kutoa majibu ama kuwapokea majibu wao wenyewe, hasa ukizingatia kama majibu yanakuwa tofauti na yale matarajio, maana hakuna mtu anayetarajia HIV kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi hata kama ni katika mazingira hayo hatarishi. Si matarajio mazuri, kwa maana kwamba si kitu kizuri kwa mtu yote ambaye atakayekuja kupokea katika furaha. So changamoto ya kwanza kabisa inakuwa kwa wale watu ambao wanakuja wenyewe pasipo kushawishiwa na mtu yoyote kujipima, kuja kupima wenyewe pasipo kushawishiwa na mtu kuja kupima HIV. Changamoto ya kwanza ni kwamba hawakubaliani na majibu yenyewe, wakati mwingine kwamba wanaona kama kipimo kinakuwa kimekosewa, ama wakati mwingine wanaona kama uko katika masihara, kitu kingine. Lakini pia wakati mwingine ni kwamba hawaamini kwamba wanaweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kutokana na jinsi walivyo katika mitazamo yao. Na hali hii imekuwa na changamoto nyingi zaidi, kwa sababu inapelekea hadi watu kuanza kuamini katika imani za kishirikina, kwamba wanaamini kama kuna kitu ambacho kiko beyond, kwamba labda kuna mtu amemroga na nini, vitu kama hivyo. Sina taaluma zaidi ya huko, lakini wengi wanakuwa wanahamia huko. Sasa changamoto nyingine ama kundi lingine ambalo wana changamoto kubwa zaidi, na hii hapa ndo inakuwa ni kubwa kuliko, ni kwamba hawa wanakuja as partners. Hawa wanakuja kucheki for, yani kuja kutesti wao individual, kila mmoja ameshaona mwenzake huko alikotoka, wanakuja kupima afya zao. Sasa hawa mara nyingi kuna majibu ya aina mbili. Kuna majibu ambao huwa yanafanana, either wote ni negative wanapokuja kupata majibu yao baadaye, ama mmoja kati ya wale ni positive ama wote ni positive. Lakini mara nyingi tumeenda kuangalia hizi pande mbili, kwamba wanakuja wengine kwamba kati ya yule mmoja wao ana maambukizi ya ukimwi, lakini kati ya wale wawili inaonekana wote wana maambukizi ya ukimwi. Sasa hapa inakuwa changamoto sana kwenye kupokea majibu kwa mara ya kwanza. Wengi wanaona kama kipimo kama vile vile ule wa mwanzo kwamba si ukweli ama hakishabihiani na uhalisia wenyewe. Lakini kitu kinachojua kingine baada ya hapo ni wao wenyewe wawili anaangaliwa sasa, mmoja kati ya nani ni sababu wa ile shida. Kwa hiyo wengine wanafika mpaka wakati kuja kuanza kuna conflict ambao sasa inashindwa hata kuwa kwenye control kwa wakati ule, kwa sababu temper inakuwa juu, wengi wanakuwa katika msongo wa mawazo mkubwa zaidi kwa wakati ule, wanaona kila kitu kimefika mwisho. Sehemu ya pili pia ni wale ambao unakuta sasa kati ya wale mmoja aidha mwanamke ama mwanaume ni kwamba hana maambukizi ya ukimwi. Hapa sasa ndipo panakuwa changamoto zaidi, kwamba inawezekana yule mmoja alikuwa kwenye mahusiano na mwenzake kwa muda mfupi ama kwa muda mrefu, lakini huyu mmoja hana, huyu anao. Sasa inakuwa ni changamoto kwa sababu kitaalamu wapo watu ambao wana zile receptors ambao haziwezi kukodi na wale virusi vya wale virus ambao wanakuwa as source ya HIV.
Sasa kwa upande mwingine, huyu mmoja ambaye anakuwa na maambukizi anakuwa sasa katika mtizamo tofauti na ule ambaye hana. Yule ambaye hana anamuona mwenzake kama ni kwamba tayari yeye ashakuwa na maambukizi katika mazingira ambayo yeye anafahamu kwamba tayari karibu kumpatia ugonjwa ama maambukizi yule mwingine ambaye atakuwa hana, pasipo kujali kwamba kwenye mahusiano kwa muda gani. Hizo ni changamoto kubwa sana ambazo tunazikutana nazo kwa watu wenye maambukizi ya ukimwi. Lakini kwa sehemu ya pili sasa hapa ni sasa baada ya kukubaliana na mazingira yenyewe kwamba uhalisia ambaye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, inakuja stage ya pili ama katika hatua ya pili. Kwa sasa mara nyingi mwanzoni walikuwa wanatumia kwamba kuangalia viral loads, yani kiwango cha virus ambao kwenye kila seli yako ya damu, kwamba ilikuwa tunaangalia yani concentration ya zile seli ambazo zimekuwa zishakuwa attacked na viruses na against wale ambao zile seli ambazo bado hazijakuwa attacked, kwamba tunaangalia concentration na viruses kwenye mwili wako kupitia damu. Lakini kwa sasa mara nyingi kwa sasa ilivyo sasa, kwa utaratibu umebadilika kwamba yeyote ambaye anakuwa ashada kuwa diagnosed na virusi vya ukimwi na maana HIV, ni kwamba moja kwa moja yeye anatakiwa kuanza dawa. Sasa hapo ni kuanza dawa, wengi ndio inakuwa changamoto zaidi kwamba wengi bado wanaangalia katika msimamo wao kwamba wao bado hawaamini kwamba ni waathirika wa ukimwi. Lakini wakati huo sehemu ya pili ni kwamba wengi wao pia ni kwamba wanaona itakuwaje, kwa sababu ukishaanza dawa it means ni vyema sana ukawa na mawazo ambao hayatokufanya wewe uache kutumia dawa za maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hii ndio shida inapokuwa hapa. So mara nyingi hapa
Mtazamaji, kama ulivyomsikia mama huyu, kuna haja ya kujenga utaratibu wa kupima afya zetu ili tuweze kuwakinga tuwapendao na kupata tiba mapema na kuendelea.